Najua tena wote ni wazima. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi wananiita Roni Nyambinyo K Kantu. Oh, ndugu zangu, tena Baba Lao TV iko mbele zenu. Endelea kufuatilia Baba Lao TV. Leo niko na brother hapa, CEO wa Surprise Music.
Busy, busy, tuko busy na Mungu. Busy, busy, tuko busy na Yesu.
Surprise music.
Surprise Gospel. Huyo hapa ndo mwenyewe CEO. Brother, vipi?
Fresh.
Unaweza ukatuambia au kuambia watazamaji jina lako?
Naitwa Mr. Judge.
Ndugu zangu anaitwa Mr. Jaji. Unaweza kwa mambo yote yale ambayo tutaanza leo, tutaanza kwanza na kapela. Kwanza tupatie kapela ya Surprise Music.
Napenda hekima yako, napenda fadhili zako. Oh Baba, oh, oh Baba, kila nipoteapo waniambia mwanao, sitaki upotee. Ah, oh Baba, napenda kazi zako, mimi Baba ni wako. Oh,
Asante sana. Nadhani watazamaji mmemsikia brother Mr. Jaji akipiga kapela. Hivi brother, kwa nini ulichagua zaidi sana fani ya kuimba?
Nimechagua fani ya kuimba kwa sababu mimi nampenda Mungu, nimeokoka, pia mimi ni Mkristo kabisa.
Na kwa nini ulipenda sana kumwimbia Mwenyezi Mungu?
Ya, kwa sababu ananitendea mengi makuu, kwa hiyo vingi ambavyo anavyonitendea mimi ni vikubwa sana. Ndio maana nimeona niwe namshukuru kupitia njia ya nyimbo.
No.
Ya.
Na kwa nini ulipenda zaidi sana kujiunga na kundi? Kwa nini usiimbe mwenyewe?
Inategemea mtu ukijiunga na kundi, inategemea kuimba mwenyewe pia inategemea. Kwa hiyo siku zote mtu anatakiwa uwe mtu wa kuinda fursa. Na fursa imekuja upande wa kundi, lazima nikae kwanza kwenye kundi ili nijipate. Nikijipata mambo mengine yanakuwa fresh.
Unaweza ukatuambia walioanza Surprise Music ni wakina nani?
Walioanza Surprise Music wapo Mr. Lawi pamoja na Focus, hao ndo waanzilishi wa Surprise Music.
Hao ndo majamaa ambao walioanza Surprise yao, si eti eh? Pia unaweza ukatuambia hao majamaa walikuwa naimba au wao tu walikuwa tu wasimamizi?
Ya, kama ninavyojua Lawi sidhani kama ni mwimbaji kivile. Ya, Mr. Focus yeye ni mwimbaji.
Yeye ni Mr.
Anaimba kabisa.
Focus, yeye ni mwimbaji.
Ya.
Lawi je?
Lawi sijui, maana sijawahi kumsikia kabisa. Sijawahi kumsikia akiimba.
Kwa hiyo ulikuja kuingia au kuwahi kumchunguza Lawi hata siku moja?
Kwanza mimi nimekuja kuingia nimemkuta Lawi yupo Marekani moja kwa moja. Ila Focus ndo alikuwa bado hajaondoka. Lakini na yeye pia ameshaondoka.
Naye pia yupo kwao na watu, si eti?
Ya, ameshaenda Ulaya.
Yaani Ulaya. Asante sana. Tumeona mziki wenu ule wa Bize ni mziki ambao umeenda sana hewani na umepiga viewers nyingi sana tofauti na jinsi ambavyo waga mnapiga viewers. Na pia kuna watu ambao mziki wenu ulivyotoka, kuna watu ambao walitoa comment nyingi sana. Hivi kwa nini mlipenda sana kuimba na mtu wa ulimwengu?
Ya, unajua siku zote hauwezi ukamkataza mtu kuongea na huwezi ukamtenga mtu. Ambaye anaruhusa kumtenga mtu ni Mungu pekee. Kwa hiyo yoyote yule tunafanya naye kazi, kwa sababu sisi hatupo hapa kwa ajili ya kutenga watu, hapana.
Ulivyosikia zile comment wewe ulijisikiaje?
Kuna kitu nimejifunza kupitia comment, kwa sababu unajua kila chochote kile ambacho watu wanaongea au mada yoyote ile inatakiwa unajifunza kupitia hiyo mada. Ya, kuna kitu nimejifunza.
Naam.
Ya.
Kwa hiyo kupitia vitu vyote ambavyo ulivyojifunza kupitia ile comment ya Bize mmepiga na STONE_WIZZY. Naam. Unaweza ukatuambia ulijifunza kitu gani zaidi sana kwa zile zote comment? Unaweza ukatuambia moja wapo?
Ambacho nilichojifunza kupitia hicho kitu ni kwamba wanadamu tuna tabia ya kutengana sana. Na pia walio wengi si ni wanafiki sana.
Naam.
Ya.
Wanafiki kivipi sasa, tufungulia?
Wanafiki unakuta ukitoa kazi mtu anashindwa kusupport, yani kuliko kusupport anakuongelea vibaya. Ya, anashindwa kufuata aje kuulizie dogo, kwa nini umewaza kufanya na Aristoni wewe kama mwana gospel, ili ajue kitu gani ambacho kiko ndani yako, yani ajue ile siri. Aya, hataki kujua hivyo, nani anatoa tu vitu vyote wazi, yani ndio maana nimeona watu ni wanafiki sana. Hapo ndio maana nimekuambia kwamba hauwezi ukazuia mtu kuongea. Mtu aga anaongea chochote kile ambacho anajisikia.
Naam, naam. Mmesikia jinsi ambavyo amesema brother hapa, amesema kwamba ulivyotoka wimbo wa Surprise Music amepitia vingi sana. Comment zilikuwa nyingi mbaya, pia mojawapo na nzuri zilikuwepo. Brother, na neno moja ambayo nataka nijue, wewe unaoa? Umeoa?
Ya, nimeoa.
Umeoa kabisa?
Ya, nimeoa.
Surprise kuna mademu wazuri. Vipi wale mademu hawasemisemi CO vipi, CO vipi, hawasemi hivyo?
Wale sio mademu, wale ni watumishi.
Naam. Ni watumishi.
Ya.
Kwa hiyo nyinyi watumishi ndio. Unajua katika utumishi kuna mambo ya siri ambayo yanaendelea, eh? Unajua katika mambo ya utumishi kuna mambo kama vile kwa mfano wanakwaya wakienda kwayani wanasema kwamba Kondi waga anatongoza sana wanakwaya wa kike na wa kike kabisa. Sasa pale hiyo kitu kwanza wewe uwaga unaisikiaje?
Sio kitu sijawahi kusikia.
Naam.
Ya, bado kabisa.
Na vipi ukisikia?
Kawaida tu, si masikio yanawekwa kwa sababu ya kusikia, unasikia kila kitu yani. Kawaida tu, nikisikia ni kawaida.
Ndio maana nimekuuliza kwamba vipi wale mademu waga au tembe nao
Ya, wale sio mademu, nimekwambia kwamba wale ni watumishi, sio mademu.
ni watumishi.
Ya, wale ni watumishi, sio mademu.
Kwa hiyo nyote mnashirikiana kumwimbia Mwenyezi Mungu seti.
Ya, wale ni watumishi, siwezi nikaita mademu, na hiyo uga mademu sijui, kwanza usiniambie hivyo.
Asante sana. Nadhani mnamsikia brother Mr. Judge CEO wa Surprise Music, brother Focus. Mna mawasiliano naye
Kwa nini nikose kuongea naye sasa? Nitakuwa nafanya nini kwenye surprise?
Mr. Lawi?
Lawi bado.
Kabisa. Kwa nini?
Da, Lawi sijajua ni kwa nini, maana alikata mawasiliano ghafla tu.
Kwa hiyo yeye kuenda tu, baada ya yeye kuenda kuacha huku hajawahi kuongea na nyinyi, hata kuongea na mojawapo kati ya wasanii wa Surprise Music?
Lawi tulikuwa tukiongea naye kipindi cha nyuma, lakini baada ya Mr. Focus kwenda Canada mawasiliano yakakata kabisa. Nilikuwa sijui kwa nini. Ya.
Naam, naam. Mimi kama mtangazaji ni waga nawafuatilia sana nyimbo zenu. Pia katika nyimbo zenu kuna jamaa fulani hivi waga anaimba sana. Yaani yeye ndo anashika chorus, sijui anaimba sana tu. Yule jamaa waga anaitwa nani?
Jamaa nani huyo? Kila mtu anaimba.
Napenda tena ameimba chorus.
Kila mtu anaimba sasa.
Kwa hiyo nyote waga mnashirikiana.
Sio wote tunaimba, sijui unamuulizia nani kivile, maana wote tunaimba sana.
Asante sana. Brother, neno la mwisho kwa watu au swali la mwisho kwa watu, nataka nijue hivi ubongo ni nini?
Ubongo.
Ubongo ni nini?
Ubongo ni ufahamu tu.
Ufahamu sasa ndo nataka nijue.
Ufahamu ndo unasababisha mimi na wewe tuko hapa, maana tukiwa hatuna ufahamu hapa au hatuna ubongo hatuwezi tukakaa hapa.
Naam, naam. Neno la mwisho kwa wasanii au mashabiki wa Surprise Music, ama neno la mwisho kwa mashabiki wa Baba Lao TV wanaoendelea kufuatilia Baba Lao TV, unawaambia nini neno lao la mwisho? Chukua mic.
Yeah, neno la kwanza ni kusema kwamba sisi ni Surprise Music na wajue kwamba Mungu yupo, Mungu yupo na anatenda kwa wakati wake. Ningeomba watu waendelee kutufuatilia Surprise Music, waendelee kulike, kushare na kucomment. Kuna mambo makubwa sana ambayo tunawaandalia yanakuja soon tu. Kwa hiyo tungeomba sana watu wasogelee akaunti yetu ya Surprise Music kwa update mpya ambazo zinakuja. Na swala nyingine ni kusema kwamba upande wa Baba Lao TV waendelee kusubscribe, kulike na kushare. Maisha ndo haya haya, bila msaada hausongi mbele, bila mtu mwingine hautoboi.
Asante sana. Huyu hapa alikuwa CEO wa Surprise Music na hii hapa ni Baba Lao TV. Tunaendelea kuwapatia vitu vizuri. Brother, usisahau kulike, kucomment, pia hata kushare brother zangu, nitashukuru sana kwa sababu usiponisaidia mimi leo, kesho na mimi pia sikusaidii. Mimi naitwa Roni Nyombinye K Kantu, ndo mimi. Asante sana kwa ufuatiliaji wenu.